Rosi, siku kupotea nayo.
Habari nzuri. Si mbaya. Labda wewe niambia huku nyumbani, naona mmebadilika sana.
Huko tuko salama, labda kwa penye unatoka.
Dadangu yalinipata.
Hebu nieleze nikuelewe.
Nakwambia mume wangu alikuja akabadilika, anakunywa pombe, ni msherati, mpaka alikuwa amepata kazi mzuri. Acha nikwambie, alivutwa kazi juu ya usherati wake. Mi nikaona hakuna haja nikae na yeye, afadhali nikae na mama yangu hata kama tutateseka na yeye.
Haki dadangu, sijali juu ya hayo. Maisha huwa yanabadilika. Na watu wenye tunaishi nao ni binadamu tu kama wewe wenye unaweza badilika. Na ujue nyakati hizi shetani huwa anatumia watu ama anatumia pande moja, akiona kuna upendo huwa anachukua nafasi hiyo kuingilia kati ili watu wasambaratike.
Ni ukweli.
Lakini nitakueleza ya kwamba zingatia Yeremia 29 mstari wa 11 ambapo inasema Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yetu. Na huo mpango si mpango mwema tu, mpango wa kuendelea na kukua. Sasa haijalishi hata kama amekufukuza, ameanza tabia zingine, wewe jaribu kufikiria Mungu anakuwazia nini. Alafu kutoka hapo chukua hatua ya kumwombea, atabadilika na utarudi usimamishe nyumba yako.
Ni kweli dada.
Na pia usisahau katika Wafilipi 4:6 ambapo inasema usijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba, kusali na kushukuru. Shukuru Mungu kwa huyo mume mwenye Mungu alikupatia, na uchukue hatua ya kumwombea na ataweza kubadilika, na ndoa yenu itaweza kuwa ya maana na itakuwa mfano kwa wengine.
Nina imani dada yangu.
Sasa si tutaonana, uzingatie yenye tumekuambia na tutaonana bado.
Kwa heri dada yangu. Sawa. Sawa, kwa heri.
Aya, sawa.
Salimia nyumbani.
Pia na wewe.